Sasa moja kati ya miradi ni huu ambao kwa muda mrefu haufanyi kazi. Nimepokea maelezo ya mwenyekiti wa wanajumuiya wanaolima hapa kwenye mradi. Ameeleza changamoto zilizotokea, lakini hata fedha iliyoletwa hapa milioni 788 ambayo mpaka leo hakuna kazi yote iliyofanya. Lakini kati ya fedha hiyo iliyobaki leo ni milioni 246 na yenyewe haipo. Sasa hili linahitaji ufuatiliaji. Nilitarajia nimkute mkurugenzi, nimkute afisa umwagiliaji wa wilaya, lakini pia wa kanda. Hawajaja hapa. Nimeagiza mkuu wa wilaya awatafute kwa simu popote walipo, mkurugenzi wa halmashauri, mwagiliaji wa wilaya nao wa kanda, wote wanifuate airport. Na wakinikosa pale airport wanifuate Dar es Salaam. Kesho wanikute Dar es Salaam. Vinginevyo utakutoa maamuzi mengine. Wanajua kwamba nakuja, watakiwa waje kutoa taarifa kwangu, lakini hawajaja. Kwa hatuwezi kuacha watumishi wazembe wa kiasi hicho. Tunakuja kupata maelezo ya wananchi, wapate maelezo pia. Mtoa maelezo anakimbia. Kama walishajua na walisafiri kutoka Mtwara kuja hapa kuja kutoa maelezo, halafu hawaonekani na wanajua mimi nakuja, watakiwa wakae hapa mpaka mimi nije bila kujali shughuli zao. Ujio wangu ni muhimu kwa sababu nakuja kusimamia maslahi ya wananchi. Hawa lazima wajibike kwa kuja makao makuu wakiwa na maelezo thabiti ya milioni 700 na mwenendo mzima. Wawe walifanya vizuri au hawakufanya vizuri, nataka maelezo hayo. Lakini nachotaka kuhakikishia wanakiwalala pamoja na mwenyekiti na timu yako, huu mradi nimeuona ni muhimu na unawezekana ukazalisha sana, kwa sababu kuna chanzo cha maji cha wakati wote. Maeneo mengine mpaka huko Mbwemkuru saizi maji hayatiririki, lakini hapa maji yamejaa. Manake ni nini? Mradi huu tukiufufua, ukifanya kazi, wananchi wa hapa mtakuwa busy msimu wote. Kwa hiyo huu ni mradi wa kuringia na wa kutegemea. Sasa maji yapo na wananchi wanahitaji maji yaende kwenye mashamba. Serikali, commitment yetu au malengo yetu ni kuhakikisha kwamba na nyie mnahudumiwa kwa kupata maji ili mlime, mzalishe. Saizi mngekuwa mmepanda mpunga, baadaye unaweka nyanya, baadaye unabadilisha mazao, unapanda mahindi. Hapa ni mahali pa kuzalisha tu mazao mbalimbali. Kwa hiyo nataka niwaahidi serikali tutaweka miguu miwili sasa. Sasa nilikuja kwa kunisimamisha, leo nimekuja baada ya Mheshimiwa Rais kusikia kwamba kuna shida, lakini kumbe bado shida inaendelea. Nidhani labda ishatatuliwa. Sasa hapa nitapasimamia mwenyewe nihakikisha kwamba hapa shughuli ya umwagiliaji inaendelea na ule ushirika wa umwagiliaji, kila mmoja atambue eneo lake.